Vumbi, na nilipaswa kuingia ndani ya nyumba kuiona huko ndani kukoje. Watanzania wengi vijijini, kama mnavyojua, asilimia takriban 80 ya Watanzania wanaishi vijijini, wanalala kwenye ngozi ya ng'ombe. Ni hali ya kutisha. Ndio maana nilipozungumza kwamba ni lazima tutoke hapa tulipo, tuwatoe Watanzania, tusogee mbele kutoka kwenye hali hii duni, kwa sababu ukitaka kujua umaskini wa mtu, tazama nyumba yake, analala kwenye mazingira ya namna gani, nyumba yake mwenyewe imejengwa namna gani. Unakuta kuna wale maadui wawili tuliosema wanakuwa kidole na pete, kwa maana ya umaskini unakwenda kuungana na maradhi, kwa sababu maradhi yetu mengine yanasababishwa na hali ya makazi ndani ya nyumba ambazo tunaishi. Kwa hiyo ndio maana tulipita kila mahali tukasema Watanzania wakitupa ridhaa, tunakwenda kuondoa kodi za serikali katika vifaa vya ujenzi na kurudisha bei ya bati kuwa shilingi 5,000 na kurudisha bei ya sementi kuwa shilingi 5,000 ili angalau mwalimu aweze kujenga nyumba. Kwa mshahara wa 160,000 hakuna mwalimu sasa atajenga nyumba kwa bei ya 15,000 kwa bati moja. Kwa shilingi 250,000 hakuna hakimu atakayejenga nyumba. Kwa shilingi 200,000 hakuna askari anayeweza kujenga nyumba. Na vivyo hivyo kwa vijana wetu wa mitaani ambao hawana kazi, tunawaita machinga, baba ntilie, mama lishe, hawa hawawezi kujenga. Na nikastuka tatizo kumbe si la vijijini peke yake. Mijini vijana hawana matumaini ya kujenga nyumba tena. Wana tatizo la ardhi na wana tatizo la fedha. Sasa nimeambiwa kwamba Dr. Slaa huwezi kuondoa kodi za serikali kwa sababu ni mkataba wa Afrika Mashariki. Nikamshangaa waziri aliyetoa tamko hilo, kwa sababu ukichukua VAT Tanzania tunalipa 18% ya kodi ya VAT. Yaani katika kila shilingi 100 ya bidhaa Tanzania tunalipa shilingi 18. Kenya ambao ni matajiri katika lugha ya kawaida ya biashara kuliko sisi, wameendelea kuliko hata sisi, na nyumba zao wengi wenu mlioenda kule mnazijua. Kenya wanalipa shilingi 15 katika shilingi 100. Yaani shilingi 3 kuliko chini yetu. Uganda 16. Sasa hapa ndio unaona kwamba wenzetu tuliowatuma kwenda kufanya mikataba hii ya kimataifa hawakuwa na maslahi ya Watanzania, au walikuwa hawajui, au walikuwa wazembe, au walikuwa hawaangalii maslahi ya Watanzania, wanakwenda kuwekeza tu. Katika akili ya kawaida mtu huwezi kwenda katika umaskini tuliouona, huwezi kwenda ukasema Tanzania tutalipa VAT ya 18 kwa sababu ni nchi ya Afrika Mashariki, wakati Kenya inalipa 15, Uganda inalipa 16. Kipato cha Watanzania tunajua, hali ya Watanzania tunaijua, hali ya Kenya unaijua. Kwa hiyo tukasema hapana. Na ndio maana nimetoa tamko kali kwamba mimi siendi kuwa rais wa Afrika Mashariki, naenda kuwa rais wa Tanzania.
Katika eneo hilo hilo la watu wanaokushangaa, kuna wengine pia wamekuwa wakishangaa kampeni zako katika eneo la huduma za jamii na haswa ubora na ubure wa elimu na afya. Ni nini basi serikali itakayoiunda itakachokifanya ili katika eneo hili ubure na ubora huo uwe wahalisia